Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma bihi nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Alhamdulillah, kwa mara ya pili kwa fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala za kutujumuisha na kutukusanya katika nyumba hii tukufu kwa ajili ya kutekeleza moja katika mawajibisho yake. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe radhi zake na atusamehe yote tuliyoteleza na aturehemu kwa rehema zake. Darsa letu bado linaendelea katika suratu Al-A'rafi, na tulisimama katika aya ya 170. Aya ya 170, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina yumassikuna bilkitabi, wale ambao watakaoshikamana na kitabu alivyoviteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati wa Zaburi watakaoshikamana na Zaburi, kwa wakati wa Taurati watakaoshikamana na Taurati, kwa wakati wa Injili watakaoshikamana na Injili, na kwa wakati wa Qur'ani kwa watakaoshikamana na Qur'ani. Wa aqamu salata, wakatekeleza na ibada ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hao wameshathibitikiwa na malipo yao mbele za Allah. Inna la nudhi'u ajra almuslihin, sisi hatutanyongesha siku ya Kiyama malipo ya watu wema, tuwe tunazungusha manake manake manake. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama watu watakaoshikamana na vitabu vyake, maana yake watakuwa wanatekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Watu hao tayari wamethibitikiwa malipo mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya kama hiyo Mwenyezi Mungu mtukufu ameizungumza katika suratu Isra. Anasema innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya na matendo yanayomridhisha Allah Subhana, Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, sisi hatutanyongesha, hatutazungusha zungusha malipo ya yule mtu aliyofanya matendo mema. Hapa duniani unaweza ukaajiriwa, lakini baada ya kuajiriwa ukawa unakatwa makato wala wewe mwenyewe hujayatarajia. Vile vile inaweza ikafika ile tarehe ya kupokea mshahara, lakini bado mshahara ukasogezwa mbele bila ya taarifa ya wewe mwenyewe. Badala yake utakuwa unagugumia wewe tu kwa kusema mshahara haujaingia, mshahara haujaingia. Lakini maelekezo ya Uislamu na mtume wetu anasema a'til ajira ujrahu, mfanyakazi mpe mshahara wake, kabla an yajifa arakuhu, kabla halijakauka jasho lake. Akisha kumaliza kazi mshahara wake uwe tayari. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la nudhi'u ajra man ahsana amala, hatuna tabia ya kunyongesha nyongesha na kuzungusha zungusha, kusogeza tarehe, kutafuta sababu zisizokuwa za msingi ili kumnyongeshea mtu malipo yake. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hayuko hivyo. Sasa aya ya 171, kauli ya Mwenyezi Mungu, wa idh nataqna aljabala fawqahum kaannahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Anasema mfasir katika Safwatu Tafasir, anasema almunasabatu, mahusiano ya darasa lililotangulia na darasa ambalo liko mbele yetu. Anasema lamma haka taala, aliposimulia Mwenyezi Mungu an bani Israila, kuhusu wana wa Israila, isyanahum, ule uasi wao, watamarudahum, na kule kuendelea kwao na kujifanya kwao wanajeuri, ala awamirillahi, juu ya kukataa kutekeleza amri za Allah. Haka huna, hapa Mwenyezi Mungu mtukufu anatusimulia. Haka huna, Mwenyezi Mungu mtukufu anasimulia hapa ma aqabahum bihi, kile alichowaadhibu kwacho, min iqtilai jabali Tur, Mwenyezi Mungu aliling'oa Jabali Tur, wasahiqahum min iqtilai jabali Tur wasahaqihim bihi in lam ya'malu bi ahkami taurati, na kwamba Mungu atalifunikiza na kulisagasaga juu lao ikiwa kama hawakuichukua Taurati na kuifanyia kazi. Kwa hivyo maelezo ya hapa, Mwenyezi Mungu anaendelea kututajia mazonge ya Mayahudi, Mayahudi ambao waliitwa kwenda kuichukua Taurati, lakini walipokabidhiwa Taurati wakasema Taurati hatuitaki kwa sababu Taurati ina sheria ngumu, labda kibadilishwe kitabu hiki kiletwe kitabu kingine. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa idh nataqna aljabala fawqahum, kumbuka Muhammad, uwakumbushe na watu wako wakiwamo na Mayahudi pale tulipoling'oa Jabali Tur fauqahum, likawa liko juu yao linaning'inia, kaannahu dhullatun, Kama kwamba lile jabali ni jivuli liko juu yao. Wadhannu, na Mayahudi wakayakinisha, annahu waqi'un bihim, wasipoikubali Taurati jabali litawaangukia, na likiwaangukia maana yake hawatokuwa hai. Kaannahu dhulla, jabali tulipoling'oa na kukaa juu yao likawa kama jivuli. Wadhannu, na wakawa na uhakika Mayahudi, annahu, ya kwamba waqi'un bihim, lile jabali litawaangukia wasipoikubali Taurati. Hapa wanaikubali Taurati sasa kwa nguvu, sio kwa khiari tena. Mwenyezi Mungu akawaambia, khudhu ma atainakum, chukueni tulichokupeni, biquwatin, tena mukichukue kwa nguvu. Wadhkuru ma fihi, muyakumbuke kwa kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Taurati, la'allakum tattaqun, mufike mahala muwe wacha Mungu, mufike mahala mumuogope Mungu. Njia za kufika mahala pa kumuogopa Mwenyezi Mungu ni kuvisoma vitabu vyake na kuvifanyia kazi. Mtu asiyosoma Qur'ani, asiyosoma Taurati, asiyosoma Injili, asiyesoma Zaburi hawezi kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuitaja Biblia kwa sababu haimo katika vitabu vilivyoteremshwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, hivyo Mwenyezi Mungu anawakumbusha wana wa Israeli na anawakumbusha ummati Muhammad kwamba wasipotaka kuzipokea amri za Mwenyezi Mungu watazipokea amri za Mwenyezi Mungu kwa lazima. Ndiyo anasema wa idh nataqna aljabala fawqahum, ay wadhkur hina qtala'na jabala Tur, pale tulipoling'oa jabali Tur, warafa'nahu, tukalinyanyua, fauqa ruusi bani Israila, likawa linaning'inia juu ya vichwa vya wana wa Israil, kaannahu dhullatun, kama kwamba ni jivuli juu lao, ay kaannahu saqifatun au dhullatu ghamam, kama vile jivuli la wingu limekaa juu lao. Wadhannu, na wao wakayakinisha, annahu, ya kwamba waqi'un bihim, jabali litawafunikiza, wakawa na yakini hiyo. Ay aikanu annahu saqitun alaihim, jabali litawaangukia, in lam yamtathilu al-amra, kama wasipotekeleza amri ya kuikubali Taurati. Qala almufassiruna, ruya, pamepokelewa, annahum, kwamba Mayahudi abau, walikataa, an yakbalu ahkama Taurati, walikataa kuzikubali hukumu za Taurati. Wao wenyewe wanaona ina nini Taurati, lighiladhiha, kwa sababu ya uzito wake, wathaqiliha, ina maana moja, ugumu na uzito. Farafaa Allahu tura, ndipo Mungu akanyanyua jabali Tur ala ruusihim, juu ya vichwa vyao, akawambia ichukueni Taurati, mukiikataa jabali litaangukia migongoni mwenu. Katika Suratul Baqara, wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi zenu, warafa'na fawqakum tura, tukanyanyua juu lenu jabali Tur. Khudhu ma atainakum biquwa, tukasema kitabu tulichowapa Mtalazimika kukichukua kwa nguvu. Wadhkuru ma fihi, na muyakumbuke kwa kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya kitabu, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mupate kuwa wacha Mungu. Haya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wana wa Israeli, lakini ndiyo maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ummati Muhammad, pamoja na kwamba wao halikuwahi kunyanyuliwa jabali kwa kulazimishwa kuipokea Qur'ani, lakini wana wajibu waumini kuichukua Qur'ani na kuishi nayo katika maisha yao ya kila siku. Tayib, khudhu ma atainakum biquwa, chukueni tulichowapa kwa nguvu. Ay wa qulna lahum khudhu taurata bijiddin wa azima, kwa juhudi na kwa msimamo. Wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, yakumbukeni yaliyomo ndani ya Taurati, muyafanyie kazi yaliyomo ndani ya Taurati, la'allakum tattaqun, mufike mahala mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ay udhkuru ma fihi bil amali, yakumbukeni yaliyomo ndani ya Taurati kwa kuyafanyia kazi. Wa amalu bihi, ifanyieni kazi Taurati, litakunu fi silkil muttaqina, ili mupate kuwa katika mtiririko wa wacha Mungu. Tayib, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamzungumza Bwana Mtume awafahamishe Mayahudi kwamba yeye taarifa hizo anazo, lakini vile vile ni maelezo kwa ummati Muhammad kwamba Mungu ameteremsha Qur'ani. Kama tunataka kufikia mafanikio, kama tunataka kufikia sifa ya uchamungu, ni wajibu wetu kuishi na Qur'ani. Tusipofanya hivyo, tuelewe hatuna salama duniani, hatuna salama kaburini, hatuna salama tutakapokutana na Mola wetu siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu anatuambia kad aflaha man zakaha wa kad khaba man dassaha. Miongozo ya Mungu kaileta. Miongozo hiyo ndiyo inayomfanya mtu kuwa mwema, ndiyo inayomfanya mtu kuitwaharisha nafsi yake, ndiyo inayomfanya mtu apate salama. Sasa atakaye kamata miongozo hiyo akaifanyia kazi, kad aflaha, huyo atakuwa amefanikiwa. Yule anayeona Qur'ani kama wanavyosema watu wengine kitabu cha Kiarabu, hakawa hakukichukua na kukifanyia kazi, wakad khaba, huyo mtu atakuwa amekula hasara. Wazazi wangu, ndugu zangu katika imani, Qur'ani sio kitabu cha kuja kuswalia peke yake. Qur'ani sio kitabu cha kungoja tumekusanyika katika ijtimai ndiyo tupeane mawaidha, bali Qur'ani ndiyo mfumo wa maisha ya kila mtu, kuanzia anapoamka asubuhi mpaka anapokuja kulala kama saa 6, na hapo anapokuja kulala bado anatakiwa alale pamoja na Qur'ani. Watoto wake, mtoto wa mwanzo mpaka wa mwisho, hata wakiwa 20, anatakiwa awazae kama ilivyoelekeza Qur'ani, awalee kama ilivyoelekeza Qur'ani. Ikifika kuoa au kuolewa, awaolee na kuwaozesha kama ilivyoelekeza Qur'ani. Hivyo ndivyo inavyotakiwa Qur'ani. Haina nafasi ya kusema hapa niko kazini, Qur'ani iwe likizo nyumbani. Hapana. Tayib, baada maelezo hayo, Mwenyezi Mungu anamwita tena mtume wake, wa idh akhadha rabbuka, kumbuka Muhammadi pale alipochukua Mola wako, Min bani Adama, katika kizazi cha Adam, min dhuhurihim, kutoka katika migongo yao, alichukua dhurriyatahum, kizazi chao, akawekeana nao mkataba. Kizazi cha Adam akawekana nao mkataba juu ya tauhidi yake Allah. Imamu Tabari anasema wadhkur ya Muhammad idh istakhraja rabbuka aulada Adam, pale alipowatoa Mola wako watoto wa Adam, min aslabi abaihim, kutoka katika migongo ya baba zao. Fakarrarahum, akawathibitisha watoto wa Adam, bitauhidihi, kwa tauhidi yake Allah. Kabla hatujaja katika dunia, roho zote Mwenyezi Mungu alizitoa akazikusanya pamoja, akaziuliza alastu birabbikum, mie sio Mungu wenu? Qalu bala, wakasema hapana, wewe ndiyo Mola wetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu kabla hajaja duniani alikaririshwa tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhana, na ndiyo maana Mtume akaja akasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika fitratul Islam. Fa abawahu, ni baba na mama yake, yuhawidanihi, wanaombadilisha wakamfanya Yahudi, au yunasiranihi, au wanaombadilisha wakamfanya Mnaswara, au yumajisanihi, au wakambadilisha wakamfanya Mmajusi. Lakini katika kuzaliwa, kullu mauludin yuladu ala fitrati lislami wal iman. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhadha rabbuka min bani Adam min dhuhurihim dhurriya, kizazi chake Adam. Imamu Tabari anatuambia wadhkur ya Muhammad idh istakhraja rabbuka aulada Adam min aslabi abaihim, kutoka katika migongo ya baba zao. Fakarrarahum bitauhidihi, akawakaririsha tauhidi yake. Wa ashhada ba'dahum ala ba'dhin bidhalika, na akawaweka mashahidi baadhi yao kwa wengine juu ya suala zima la hiyo tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema masaha Allahu dhahara Adama, alipangusa Mwenyezi Mungu mgongo wa Adam. Alipopangusa fastakharaja minhu, akatoa kutoka katika mgongo wa Adam kulla nismatin huwa khaliquha ila yaumil qiyama, alitoa kila mbegu au kila yule mnamwita nani anayepatikana mwanadamu, kila yule alimtoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu akampa ufahamu, akatambua, akawauliza alastu birabbikum, wakasema bala, tunakiri kwamba wewe ndiyo Bwana wetu. Wa ashhadahum, Allah anasema akawashuhudilisha au akawaweka mashahidi ala anfusihim, juu ya nafsi zao, kwa kusema alastu birabbikum, mimi siyo Mola wenu. Qalu, wakajibu bala, kwa nini usiwe Mola wetu? Shahidina, sisi tumeshuhudia, sisi tunakiri kwamba wewe ndio arrabbul wahidul ahadu. Ay waqarrarahum ala rububiyatihi, akawakaririsha juu ya uungu wake, wa wahadaniyatihi, na upweke wake. Faaqarru bidhalika, wakalikiri hilo wanadamu, waltazamuhu, wakalazimiana nalo. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Antakulu, alikuwa anataka msije mkasema yaumal qiyamati, siku ya Kiyama, Inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa na suala hili la tauhidi hatulijui, hatukuwa tunajua sisi nini tauhidi. Kwa hivyo alizitoa zile roho zote za wanadamu akazipa ufahamu kabla ya kuja duniani ili kuwathibitishia kwamba Allahu ahadun, na wao wakakiri hivyo. Mungu hataki siku ya Kiyama kuja kusema mimi habari ya kuwa Mungu mmoja sikuwa nayo, hakulitaka hilo. Kwa hivyo kama mtu amesahau, ndio inakuja Qur'ani kuja kumkumbusha baina ya mkataba wake na Mola wake aliyokuwa amesainiana nao kabla hajaja katika dunia. Tuko pamoja eh? Wa ashhadahum, akawashuhudilisha ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Aliwauliza, alastu birabbikum, mimi sio Mola wenu? Qalu, wakajibu bala, hapana, wewe ndiyo Mola wetu, hatuna shaka yoyote na hilo. Shahidina, sisi tunashuhudia ya Allah. Ay waqarrarahum ala rububiyatihi wa wahdaniyatihi faaqarru bidhalika, wakakiri kuhusu hilo, waltazamuhu, na wakajilazimishana nalo jambo hilo. Allah anaendelea kusema antakulu, alifanya hivyo ili msije mkasema yaumal qiyama inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa katika dunia kuhusu suala la tauhidi hatuna habari nalo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatushuhudisha kabla hatujaja duniani, na akasema katika surati Rum, anasema subhana, faaqimu wajhaka, faaqimu wajhaka liddini hanifan, simamisha dhati yako, elekeza dhati yako lidini, katika dini ya haki ambayo ni Uislamu. Hanifan, hali ya kuepukana na dini zote, hali ya kuepukana na dini zote, bali wewe imani yako, tauhidi yako ielekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ameiumba mbingu, Allah ambaye amewaumba wanadamu. Basi na wewe elekeza dhati yako kwa huyo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Ameyafanya hayo antakulu, msije mkasema yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, ay li alla taqulu yaumal hisabi inna kunna an hadha almithaqi, sisi kutokana na makubaliano haya wal iqrari, na kukiri huko birububia, kwa uungu wa Allah, ghafilin, tulikuwa hatujui, lam nunabbaha alaihi, hatukuzinduliwa. Kwa hivyo Mungu ndio amekuja kutuzindua. Au takulu, amefanya hivyo Mwenyezi Mungu msije mkasema innama ashraka abauna, hakika si vingine walioanza jambo la ushirikina ni wazazi wetu, min qablu, kabla ya sisi kuzaliwa, wa kunna dhurriya, sisi tumekuwa kizazi, min baadihim, baada ya wazazi wetu. Kwa hivyo sisi kama tumeabudu masanamu, tumeabudu baada ya kuwaona wazazi wetu, kukosa kuwaona wao na sisi tusingeliabudu masanamu. Hili nalo Mwenyezi Mungu hataki mtu kuja kulisema siku ya Kiyama. Au takulu, au kuja kusema innama ashraka abauna, Walioanzisha ushirikina ni baba zetu, min qablu, kabla ya sisi kuja. Wa kunna dhurriya, sisi tulikuwa kizazi, min baadihim, kilichokuja baada ya wao kutangulia. Ay walikai la taqulu, walikai la taqulu, ili msije mkasema yaumal qiyamati aidha nahnu ma ashrakna, kwa uhakika sisi hatukuwa washirikina. Wa innama qalladna abaana, hakika si vingine tumewafata baba zetu. Wattabana minhajahum, tumefuata njia zao. Fanahnu maadhuruna, basi sisi tunastahiki tupewe udhuru kwa sababu hili hatukulianzisha sisi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akazileta aya hizi kuwakumbusha walimwengu kwamba yale mabovu, yale mabaya, ule ushirikina, yale machafu ambayo tunaweza tukayakuta kwa baadhi ya wazazi wetu, sisi hatulazimiki kuyafata yale kwa imani ya kusema tumeyakuta nayo wazazi wetu, bali wajibu wetu kumuangalia Mwenyezi Mungu anasemaje kwa hayo tuliyokuta nayo wazazi wetu. Tumefahamiana eh? Ehe. Tayib. Afatuhulikuna, hataki Allah watu waje kusema afatuhulikuna, unatuangamiza ya Allah, bima faala almubtilun, kwa makosa walioyafanya watu wa batil, watu waovu, unatuadhibu sisi ya Allah, bima faala almubtilun, ay afatuhulikuna biishraki man ashraka, unatuangamiza kwa ushirikina wa wale walioshirikisha, min abaina almudhillina, kutokana na baba zetu wapotevu, baada tibaina minhajihim, baada ya sisi kufuata miongozo na njia zao, ala jahali minna bilhaqi, kwa sababu sisi tulikuwa hatuijui haki, ndio maana tukawafata wazazi wetu tukidhani wako katika haki. Kwa hivyo usitupatishe adhabu ya Rabbi. Hili nalo Mwenyezi Mungu halitaki, ndio maana akaleta aya hii kukuzindua. Sawa? Tayib. Tuna yale mambo yetu wenyewe huwa tunayaita jadi. Tuna mambo yetu wenyewe huwa tunayaita jadi. Ukipita katika baadhi ya vitongoji vijijini, kuna vibanda vyetu kule, vibanda ambavyo huwa tunafunga matambaa kule meupe, mekundu na kadhalika. Kila mwaka huwa tunapeleka taadhima pale. Wengine huchinja mbuzi, wengine hupeleka halua, wengine hupeleka wanachopeleka. Hata kama kilikuwa jambo lile limefanywa na wazazi wetu, tuelewe kwamba lile ni kosa na lile halipaswi kuendelezwa. Na kwa maana hiyo sisi tulitupe, hata kama wale wazazi wetu walikuwa wanaendelea kupata dhambi mbele za Allah, tukilitupa na kuliacha, itakuwa ule mtiririko wa yale maasi umekatika. Kwa hivyo sisi katika mambo yale mabaya tusiwe yenye kuyaendeleza tu kwa sababu tuliyakuta kwa wazazi wetu. Tutaendeleza yale mazuri tuliyokuta nayo wazazi wetu, lakini yale ya kishirikina, yale ya kumwasi Mwenyezi Mungu, hayo italazimika tuyaache, tuyaache. Labda mtu kawa mwimbaji, kwa nini shangazi yake alikuwa mwimbaji? Kwa nini baba yake alikuwa mwimbaji? Asione fahari ya kusema sisi bwana muziki ni asili yetu, sisi bwana muziki ni damu yetu. Kwa nini? Babu yangu alikuwa mwimbaji, baba yangu alikuwa mwimbaji, na mimi ndiyo nimefata nyayo zao wazee. Wala hampi yule mzee wake zawadi zaidi ya kumpelekea mijidhambi huko aliko. Kwa hivyo vitu kama hivi, vitu vya kumwasi Mwenyezi Mungu tuviache, havifai hata kama tumemkuta navyo nani. Tunakwenda pamoja? Tayib. Anasema wakadhalika, Allah anasema kama hivi, nufassilu ayati, tunaziweka wazi na kuzipambanua aya zetu, laallahum, ili wale waliokosea kwa kuwafata wazazi wao katika ushirikina, yarjiun, wapate kurudi kutoka huko waje katika twaa, wapate kurudi kutoka huko waje katika kheri, wapate kurudi kutoka huko waje katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia wakadhalika, kama hivi, nufassilu ayati, tunaziweka wazi, tunazipambanua aya zetu, la'allahum wa la'allahum yarji'un, na huenda watu wakarejea. Ai wa kama bayanna almithaqa, kama tulivyobainisha makubaliano yaliyofanyika baina ya Allah na viumbe wake. Nubayinu alayat, tunaziweka wazi dalili, liyatadabbaraha nnasu, ili watu wapate kuzingatia, waliyarji'u, na warudi, amma hum alaihi, watoke kule waliko, minal israri ala albatil, katika kuendelea kufanya mambo ya batil, wa taqlidi alabai, na suala zima la kuwafata mababa. Tunasema kuwafata mababa hasa kwa wale makafiri, kuwafata baba zao katika ukafiri, na katika masuala kama hayo ya shirki, kuwafata wazazi wao katika ushirikina. Lakini katika mambo ya kheri, tukiwakuta wazazi wetu wameanzisha jambo la kheri, basi sisi ni wajibu wetu kuliendeleza, kuliimarisha. Ndiyo jambo ambalo linampelekea mzee wetu huko aliko thawabu. Anasema subhanahu wa ta'ala katika suratu Yasin, wanaktubu ma qaddamu, tunaandika yale mema waliokwisha kuyatanguliza wao wenyewe, lakini wa atharahum, na zile athari zao njema walizoziacha katika dunia zinapoendelezwa pia tunawaandikia thawabu. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Basi tumezungumza upande wa mema hapo na upande wa mabaya hivyo hivyo. Mtu kama alifanya mabaya yeye mwenyewe akayatanguliza, atakwenda kukutana nayo. Lakini na kama aliacha athari ya mabaya ikapata wapambe huku wakawa wanaendeleza mabaya yale, siku ya Kiyama hal kadhalika atakuta zawadi yake kutoka kwa wale waliomrithi yeye. Siku moja namuona mama mmoja kashachoka kusema ukweli, anaitwa Malikia huyo mama wa marusha roho, sijui wa mipasho, sijui mama gani, jina lake simjui, lakini umaarufu wake anaitwa Malkia. Huyu Malkia ana watoto, miongoni mwa hao watoto wake huyo mmoja kibwengo ana afadhali. Sasa anaambiwa anafanya huyu mtoto anafanya jambo fulani, yani yeye anaona fahari yale machafu anayoyafanya na mchafu mwenzake, yeye wala ile kusikitika wala kuona tatizo kwamba mwanangu anafanya machafu haya, yani yeye anaona ile ndio fahari maskini. Subhanallah, tusiwe wazazi kama hivyo. Siku ya Kiyama mtu atakwenda kujuta, kwa nini nilikuwa na baba kama huyu? Kwa nini nilizaliwa na mama kama huyu? Ndio maana Uislamu ukatuhimiza sana, miongoni mwa haki za mtoto Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia mtume wake, haki ya mtoto ya kwanza, wewe baba kuhakikisha unamtafutia mama mtoto wako atakayekuwa mama bora kabla mtoto mwenyewe hujamzaa. Yani unapofikiria kuoa, maana yake ujue nitakuja kupata mtoto. Huyo mtoto huyu ninayetaka kumuoa anastahiki kuwa mama wa watoto wangu kabla hujaoa. Na huyo mtoto wa kike anayetaka kuolewa na huyo mwanamme, na yeye anatarajia nikiolewa nitazaa. Je, nitakapozaa huyo mtoto wangu hatakuja kunilaumu kwa kuzaa na baba huyu, yeye ndo akawa baba yake? Kuna watu humu wanajuta, lakini ndio hawana la kufanya tena. Huyu ndio baba yangu, mtu anajuta, huyu ndio mama yangu. Kuna watu wanajuta katika hali kama hiyo. Kwa hivyo mtu ajitahidi sana, ajitahidi sana. Familia anayokwenda kuioa ni familia mwanawe atakapokuja kuzaliwa, wale kuwa wajomba zake ataridhika? Familia nzima walevi, we unakwenda kuoa hapo mtoto wako unataka aweje? Akenda kwa wajomba zake wote hawafungi, inakuwaje hapo? Basi katika haki za mtoto wa Kiislamu, wewe baba unayetaka kupata mtoto kabla hajazaliwa, uhakikishe unamtafutia mama, haji kukulaumu yule mwanao kwamba baba hakunipeleka kwa mama mbaya. Lakini kuna watu wanajuta, wanaona haya, hawana la kufanya kwa sababu amezaliwa na mama, anaona aibu hata kumwelekeza mbele za watu kwamba huyu ndio mamangu au huyu ndio babangu. Tunafahamiana eh? Tayib, wakadhalika nufassilu alayati walaallahum yarjiun. Huenda kwa kusomewa, huenda kwa kuzinduliwa, watu wanaweza wakarejea wakarudi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inayofuata ni aya inayokuja kuwaelezea ulama usui, wanawazuoni wabaya. Wako wanawazuoni wema na wako wanawazuoni wabaya. Qur'ani imewazungumza, Bwana Mtume amezungumza kuhusu wanawazuoni wabaya. Mwenyezi Mungu anatuzungumzia mmoja kati ya wanawazuoni wabaya, anamwambia mtume wake, watilu alaihim, wasomee ummati wako, ummati Muhammadi, naba alladhi, habari za yule mwanawazuoni ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu, tukampa jina miongoni mwa majina yetu matukufu, Ismullahi al-A'zam, jina ambalo akiombwa Mungu hutoa kile anachoombwa. Tulimpa aya zetu, lakini kwa sababu ya dunia, fansalakha minha, akatoka katika zile aya zetu akajivua. Sio kwa maana alizisahau zile aya, sio kwa maana alikuwa hawezi kuzitafsiri, alikuwa anazitafsiri kwa malengo ya watu wa dunia, kwa kuwafurahisha watu wa dunia. Mtu anapata tabu kuichukua aya hata kama haimuhusu mtu, atajaribu kuitengeneza tengeneza mpaka ionekane eti ile aya inamuhusu mtu fulani, kumbe yeye na ile aya baina samai wal ardhi. Lakini huyu shekhe huyu anafanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza maisha yake mazuri katika dunia, kuwa na ukaribu na yule mtu wa dunia.
Huyo ni mwanawazuoni mbaya. Hata ukimuona anajilemba, hata ukimuona ana ndevu, hata ukimuona anajifunika mishungi, madam anaipeleka Qur'ani ya Mwenyezi Mungu si mahala pake kwa ajili ya kuwaridhisha watu fulani wa dunia, aelewe kwamba ataingia katika ulama usui. Tutafahamu kwa nini ameitwa ulama usui. Watilu alaihim, wasomee Muhammad, naba alladhi, habari za yule mwana wazuoni ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu, fansalakha minha, akatoka katika aya zetu hizo, akajivua katika hizo aya. Aiwatilu tayib, fansalakha minha aiwatilu ya Muhammad ala alyahudi, wasomee Mayahudi, wafahamishe ummati wako khabara wa qissata dhalika alalim, khabari na kisa cha huyo mwana wazuoni, alladhi, ambaye allamnahu ilma, tulimpa ilmu nyingi sana mwana wazuoni huyo. Allamnahu ilma baadhi allamnahu ilma, tulimfundisha ilmu huyo, baadha kutubillahi, ya baadhi ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Fansalakha, akajivua katika ilmu hiyo, akawa haitumii ilivyokusudiwa ilmu hiyo. Fansalakha minal ayati kama tansalihu lhayatu, kama anavyojivua nyoka min jildiha, kutokana na ile ngozi yake. Bi ankafara biha, ilmu alikuwa nayo, aya za Mungu alikuwa nazo, lakini alizikufuria. Bi ankafara biha, alizikufuria aya hizo. Wa a'rada anha, akazipuuza. Ilmu anayo, lakini huyo huyo mshirikina. Ilmu anayo, lakini huyo huyo mlevi. Ilmu anayo, lakini anashiriki mambo yanayopelekea Waislamu kuuana, na yeye yumo. Mwana wazuoni huyo, maana yake fansalakha min tilka alayati, amejivua kutoka katika aya hizo. Taib, baada ya kuzipuuza aya za Mungu, faatbaahu shaitanu, sheitani akamfuata mwana wazuoni yule, akachukua nafasi kwa mwana wazuoni yule. Fakana minal ghawina, hatimaye mwana wazuoni yule pamoja na mailmu aliyokuwa nayo akawa ni miongoni mwa waliopotea. Kwa hivyo mtu anaweza akawa na ilmu, kama hakupata taufiki ya Mwenyezi Mungu, bado anaweza ilmu asiitumie, akawa anatumia kwa maslahi ya dunia. Tayib, faatba'ahu shaitanu fakana minal ghawin, ay falahiqahu shaitanu wastahwadha alayhi, akamchezea na kumpiga kampeni, hata jaalahu, mpaka sheitani akamfanya mwana wazuoni huyo fi zumrati dhalina, katika kundi la waliopotea, arrasikhina fil ghawaya, waliozama katika upotevu, baada an kana minal muhtadin, baada ya kuwa alikuwa miongoni mwa walioongoka maskini. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema huwa Bal'am ibn Ba'uraa, aliitwa hivyo, ni Myahudi aliyoijua Taurati vizuri, akapewa na ismun min asma'i llahi ta'ala, smullahi al-a'zam, akapewa. Lakini kana indahu smullahi al-a'zam, alikuwa na jina hilo, lakini dunia ikamchukua. Waqala Ibn Mas'udi, Ibn Mas'udi anasema huwa rajulun, Huyu ni mtu min bani Israila, katika kizazi cha Israil. Baathahu Musa, alimtuma Nabii Musa kijana huyo, ila maliki Madiana, apeleke ujumbe kwa mtawala wa Madian, daiyan ila Allah, akamlinganie katika dini ya Allah. Farashahu lmaliku, mfalme akampa rushwa huyu mwana wazuoni aliyetumwa na Musa. Farashahu lmaliku wa a'tahu lmulka, akampa na ufalme, ala an yatruka dina Musa, aiache dini ya Musa, wayutabi almalika, amfuate yule mfalme, ala dinihi. Fafaala, akafanya hivyo. Wa adalla nnasa bidhalika, na kwa sababu hiyo akawapoteza watu, dunia ikambeba. Kwa nini kapewa kitu? Kwa nini kapewa mkate? Kwa nini kapewa kula mapema? Ameiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Musa aliyemtuma kamuona si lolote si chochote. Na hapo ndipo ilmu zetu zinapokwama, hapo ndipo zinapokwama ilmu zetu. Wanawazuoni wako wengi, wanazo ilmu nyingi, lakini ilmu hazisemi, ilmu hazitendi, ilmu hazionekani, kwa sababu ya watu kuangalia nafasi zao za dunia. Anaogopa mtu atakaposema yale anayoyataka Allah subhana, anaweza akawekwa mbali kutoka katika ile nafasi. Tunashuhudia wakati mwingine zinatafsiriwa aya hata hazilingani na ile tafsiri inayopewa, lakini mtu anafanya hivyo kwa sababu tu apate kusogea. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man kana yuridu al-ajila, yule ambaye hata kama tumempa ilmu lakini ilmu yake anataka malipo yake yawe hapa hapa duniani, ajalna lahu fiha, na sisi tutampa malipo yake hapa hapa duniani, maana shau, kwa namna tunayotaka, liman nuridu, kwa yule tunayemtaka. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha huyo mtu siku ya Kiyama tutamtia katika moto wa jahannama, yaslaha madhmuman madhura, atakuwa akilaumiwa. Mtu ulipewa ilmu, mtu ulimjua Allah, lakini ukaondoka kumtumikia Allah, ukenda kuwatumikia watu wa dunia, anaingizwa motoni madhmuman madhura. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, faatba'ahu shaitanu fakana minal ghawin walau shi'ina, Allah anasema tungelitaka, la rafa'nahu biha, tungelimnyanyua daraja, tungelimnyanyua utukufu kwa aya tulizompa. Walakinahu, lakini yeye Allah akhlada ila al-ardi, amembakisha katika dunia, akabaki kuwa mtu wa dunia, akawa hana thamani yoyote mbele za Allah, pamoja na kwamba amepewa ilmu. Wattabaa hawahu, akafuata matamanio yake. Ai lau shi'na la rafa'nahu ila manzili lulamai labrar, tungelimnyanyua tukamfikisha katika daraja za wanawazuoni wema. Walakinahu mala ila dunia, lakini yeye alimili katika dunia. Wasakana ilaiha, akabakia kuwa mkazi wa dunia.
Wa athara ladhatiha, akafadhilisha starehe za dunia, wa shahawatiha, na matamanio ya dunia, ala al-akhira, kuliko akhira. Wattabaa ma tahawahu nafsuhu, akafuata kile kinachopendwa na nafsi yake. Fanhatta asfala safilina, akaporomoka akawa chini ya walio chini. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika surati Swadi akatwambia wala tattabi'il hawa, katika maisha yako yote ogopa kuwa mtumwa wa matamanio yako. Ogopa usiburutwe na matamanio yako, usiwe nyuma ya matamanio yako. Matamanio yanakutaka uwe katika nafasi nzuri, vyovyote itakavyokuwa. Kama kuiba uibe, kama kunyang'anya unyang'anye, kama kusema uongo useme uongo. Sasa usikubali matamanio yako ya kuburute, ya kufikishe huko. Wala tattabi'il hawa, usifuate matamanio. Fayudhillaka, matamanio yatakupoteza. An sabilillahi, yatakuweka mbali na dini ya Mwenyezi Mungu. Hawakupotea wenye kupotea isipokuwa ni kwa kufata matamanio ya nafsi zao. Nafsi ni kitu kibaya sana. Wamekwama waliokwama kwa sababu ya nafsi. Tayib, Mwenyezi Mungu anasema famathaluhu, mfano wa huyo tuliyompa ilmu, alafu ilmu hakuifaidika nayo, akaitumua katika maslahi ya dunia, akajisogeza kwa watu wa dunia. Famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake ni mfano wa mbwa. Intahmil, ikiwa mbwa tahmil alaihi, utamchukulia hatua, kwa maana kama kumfukuza vile, yalhath, yeye anarapa. Au tatrukuhu, au ukimwacha, yalhath, anarapa tu. Ai famathaluhu fil khissa wadanaa, katika udhalili na uduni, kamathalil kalbi, ni sawa sawa na mbwa. Intaradtahu, kama utamfukuza, wazajartahu, na ukamkemea, fasaa, akatembea, lahitha, utamwona anarapa. Wa intatrukuhu, ukimwacha, ala halihi, atawe kivulini, lahitha, vile vile anarapa tu. Maana yake duniani hana kitu, akhera hana chake. Shafahamu eh? Tayib, wa huwa tamthilun badi arrawati dhahirul balagha, ni mfano mzuri kabisa. Dhalika mathalul qaumi, anasema mfano huo huo wa mtu kupewa ilmu akaitumilia kwa maslahi ya dunia. Dhalika, mfano huo wa uyombwa, mathalul qaumi, ndiyo mfano wa wale watu ambao alladhina kadhabu biayatina, ambao nao wamezikadhibisha aya zetu, nao mfano wao ndio kamathalil kalbi. Sawa eh? Nao mfano wao kama mbwa, watu wote wenye kuziacha aya za Mungu, wenye kuziweka pembeni hukumu za Mungu, wenye kuziweka pembeni sheria za Mungu, wasioishi na Qur'ani ya Mungu, ndio dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina. Mfano huu huu wa Bal'am aliyefananishwa na mbwa, intahmiluhu yalhath wa intatrukuhu yalhath. Mfano huu ndiyo mfano wa wale watu wote ambao aya za Mungu wameziona hazina nafasi katika maisha yao, na wao ni kama majibwa tu. Tumefahamiana? Tayib, ay hadha almathalu sayyi'u, mfano huu mbaya, huwa mathalu likulli man kadhaba biayati llah, ndiyo mfano wa kila mwenye kuzikadhibisha aya za Mungu. Wa fihi ta'aridhun bilyahudi faqad utu taurata Wamepewa Taurati, wa arafu sifata nabii alayhi salatu wassalam, wamepewa na wakazijua sifa za bwana mtume. Falamma jaahum, alipowajilia mtume au yalipowajilia wao, maarafu kafaru bihi wansalahu min hukumi taurati, wakatoka katika hukumu ya Taurati. Na waliopewa Qur'ani hivyo hivyo, wakaijua haki, wakaijua batil, wakaelekezwa namna ya kuishi, wakatoka wakaiacha Qur'ani. Famathaluhum kamathalil kalbi. Tunakwenda pamoja. Haya maneno anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno yake mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kisa tulisoma katika kitabu kule kwa Sheikh Habibu, nimemuuliza mwanafunzi mwenzangu, lakini nimesahau na yeye kasahau tulikisoma katika kitabu gani, ima katika Al-Iqna, katika Ulumi al-Qur'ani ya Imamu Sayuti, au tulisoma katika tafsiri ya Qurtubi, tumesahau. Lakini wakati wa ukhalifa wa Muawiya alitoka zake Sham akaja Madina, akawaona wale viongozi wa pale Madina, pamoja na kwamba ni Waislamu, pamoja na kwamba ni makhalifa, lakini walikuwa wanafanya mambo yasiyokubalika na dini. Muawiya aliposimama msikitini na kutoa ile mawaidha kama amiri almu'minina, aliwauliza, nyinyi watu wa Madina, aina ulamaukum, wanawazuoni wenu wako wapi mpaka mnafanya haya? Kwa maana wanawazuoni waliziba midomo au walizibwa midomo, ikawa wale viongozi Madina pamoja na kwamba ni Waislamu wakawa wanafanya wanavyotaka wao. Alipokuja Muawiya kama amirul mu'minina, makao makuu yake yakiwa Sham, Syria, alipokuja Madina anatoa hutuba msikitini, anawauliza watu wa Madina, aina ulamaukum, wako wapi wana wazuoni wenu? Mboni yanafanyika mambo hivi? Tunafahamiana eh? Ehe. Kwa hivyo wanawazuoni kazi yao kusimama na Mwenyezi Mungu, sio wanawazuoni kazi yao kusimama na dunia na watu wa dunia. Wanawazuoni ni watumishi wa Allah Subhana, wafikishe ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ya kujali lawama ya mwenye kulaumu. Hakuna mapenzi, hakuna urafiki baina ya wanawazuoni na dunia. Tumefahamiana eh? Ukiona dunia imemkumbatia mwana wazuoni, huyo mwana wazuoni muombeeni dua sana. Kwa sababu gani? Dunia haina urafiki na mwana wazuoni. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu anasema dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu, mfano huo ni mfano wa wale watu wote ambao wataozikadhibisha biayatina, aya zetu. Alafu Mwenyezi Mungu anasema faqsusil qasasa, wasimulie visa hivi vilivyotangulia. Faqsusil qasasa wasimulie visa hivi vilivyotangulia, la'allahum yatafakkarun. Inawezekana hapa palipobaki watu wakatafakari, akaona kumbe mie nishakuwa nazama katika dunia, anaweza akatanabahi. Bwana, ndio Mungu anavyosema waqsusi faqsusil qasasa, simulia habari hizi watu wafahamu. Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, ay uqsus ala ummatika, simulia hadithi hizi kwa ummati wako Muhammad, ma auhaina ilaika, La'allahum, yawezekana wao, yatadabbaruna fiha, wakazingatia katika visa hivyo, wayataidhuna, na wakaweza kuwaidhika. Saa mathalan, ndio saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina wa anfusuhum kanu yadhlimun. Kwa kukamilisha darasa letu, subhanahu wa ta'ala, ni vyema tukamalizia katika aya inayofuata. Anasema saa mathalan, mfano mbaya kabisa, alqaumu, wa wale watu, alladhina, watu ambao, kadhabu biayatina, waliozikadhibisha aya zetu, kufananishwa na mfano wa mbwa. Huo ni mfano mbaya kabisa eh? Tayib, wa anfusahum, na ili hali nafsi zao, kanu yadhlimuna, wamekuwa wakizidhulumu. Basi huu ni mfano mbaya. Aya nzuri ya kusimama, man yahdillahu, atakayepewa hidaya na Allah, akaifuata Qur'ani, akamfuata Nabii Muhammadi, akaishi kwa mafunzo aliyokuja nayo Nabii Muhammadi, akaishi kwa maelekezo aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Qur'ani ikawa mahakama yake, Qur'ani ikawa ndiyo njia yake, Qur'ani ikawa ndiyo imamu wake, Qur'ani ikawa ndiyo mwalimu wake. Man yahdillahu, atakayepewa hidaya na Allah, fahuwa almuhtadi. Usiwe na wasiwasi, huyo ndiyo aliyeongoka kikweli. Mwenye kuikamata Qur'ani akaifata, fahuwa almuhtadi, huyo ndiyo aliyeongoka. Wa man yudhilil, na atakayeachwa kupotea na Mwenyezi Mungu, akaiacha Qur'ani, akaamua kutafuta miongozo mingine, ima ya kujikalia wenyewe wanadamu, alafu wakasema miongozo yetu itakuwa hii, au akaamua kuishi kama mnyama, basi atakayeachwa kupotea na Mwenyezi Mungu, faulaika humul khasirun, hao ndio watu waliokula hasara. Allahumma ya Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, nas'aluka bisirri la hawla wala quwwata illa billah, nas'aluka Allahumma ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ya Allah, nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ya Allah, nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ansurna min a'daina, Allahumma ansurna min a'daina, Allahumma kullana wa la takun alaina, Allahumma kullana wa la takun alaina, Allahumma rudda kaida a'daina fi nuhurihim, Allahumma mazziq jam'ahum, Allahumma shattit shamlahum, Allahumma man arada bina bisu'in farduduhum fi imtikasin wa qulubuhum fi waswasi wa awbiquhum min ar-rijli ila ar-rasi. Allahumma man arada bina bisu'in farduduhum fi imtikasi. Allahumma man arada bina bisu'in farduduhum fi intikasi wa qulubuhum fi waswasi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana ya Allah wa a'da'aka ya Allah wa a'da'a ad-din. Allahumma dammir a'da'ana ya Allah wa a'da'aka ya Allah wa a'da'a ad-din. Allahumma dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din wansurna birahmatika wansur juyush al-muslimin birahmatika ya Allah. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.